Kwa hiyo Zila alikuwa ni mtu fulani alifikia time anaona okay, labda mbona nikifanya hivi haiwi hivi, mbona nikifanya hivi labda hivi vile, au kuna watu wanazingua.
Mlikuwa mna conversate kuhusu hilo swala? Yaani ulikuwa unamuona kabisa kwamba ana struggle kwamba bwana hivi anakuuliza bwana hii mbona hii haikai hivi, mbona hii haiendi hivi.
Tena anambia Chali, mimi najua kuna watu wanazingua. Kuna watu wanazingua, lakini mimi namwambia sawa, kama kuna watu wanazingua, wewe fanya kitu chako. Usijui umenielewa. Hata mara ya mwisho kabla before kifo chake, siku kama 2 hivi nyuma, alikuja, tulikuwa tuna project ya kufanya naye yani, kwa ajili tu ya kujaribu kumweka kwenye mazingira kwamba acha kufikiria sana kuhusu hivi vitu, ni vitu fulani tu virahisi. Sijui umenielewa. Kwa sababu mtu unapopokea mawazo mengi unaweza ukajikuta unafanya vitu vingi, mwili labda unaweza ukasizi, hujui umechoka au hujui unaamsha tu, unajua zile. Sasa hapo ndio panaanzaga shida. Lakini ukikubali kwamba hii challenge, kwanza hata kuelewa tu kwamba hakuna mtu anaweza kukaa juu milele, hakuna mtu anaweza kafanya kitu fulani akawa tu vitu vinaenda. Kuna muda vitu haviendi. Sasa pale ndio pa kuvumilia. Kuna mtu unaweza kujikuta paka unalia mtu mzima, unaanza kusema ah, mbona mambo hayaendi, mbona hivi? Lakini sio maana yake. Ni kama alama ya kwamba wewe unatakiwa upite kwenye hizo, then ukifaulu, vijana hata kina nani, watu ambao watakuwa wanakufuata, wakikuomba ushauri, unaweza ukawapa hata ushauri ambao umenyoka.
Unadhani kwa sababu gani, pengine just mawazo yako, kwa sababu mimi na wewe hatujui, unadhani ni kwa sababu gani alikuwa hawezi kukabiliana na huo mtihani? Ni kwa sababu alistruggle muda mrefu, yani mitihani ilikuwa mingi kwa muda mrefu, ama yeye mwenyewe ali lose focus? Kwa sababu kuna kipindi nilisikia anakunywa pombe pia nyingi sana.
Kitu ambacho mimi na Zila hata wakati tunaanza muziki ilianza kwamba oh bana, mimi situmii hivi vitu na vitu kama hivyo. Nikawa nimependa hiyo nani yake, hiyo nani, hiyo energy yake anayoileta. Sijui umenielewa. Lakini usuperstar unavyozidi unaona kuna vitu vina additions zinaongezeka, zinaongezeka, zinaongezeka. Sasa vile vitu ukizubaa ndio hivyo hivyo vitakupeleka wewe kwenye situation ambazo ukiwa labda una mawazo mengi unaweza ukasema wewe unajua zile. Na hakujiandaa kujua, ijapokuwa mimi na yeye tuishai kuongea hivi vitu, situation za kuwa mtu fulani kwenda sehemu fulani kuwa mtu fulani na kuelewa pale ulipo na hicho ni nini. Sijui unajua zile. Unajua Salama, mimi nikwambie kitu kimoja. Msanii anavyokuwa anaanza labda muziki, kila anavyokuwa anaendelea kuwa star, kuna vitu anakuwa anaviongeza. Si unajua zile? Inaweza ikawa alikuwa afanyi hiki akawa anafanya kile. Inaweza ikawa alikuwa afanyi hivi akawa anafanya vile. Unajua? Kwa hiyo sasa vile vitu anavyoendelea kuviongeza ndio vitu sometimes kwenye maisha yake yale ya ustar, labda ustar umeanza kushuka au nini, zile feelings fulani hivi, ndio vile vitu vinaenda kuwa sasa ndio sasa mimi ndio humu. Vile vitu especially vitu ambavyo ni addictive, unajua zile? Ni kwa sababu anahisi labda kile ndio kitu ambacho inabidi tu akifanye bila, unajua, na mara nyingi vitu ambavyo vinakufanya kama vile vinakupoza yale maumivu ya maisha ndio vitu ambavyo vinaenda kukuharibia maisha.
Of course.
Sijui umenielewa eh.
Kwa sababu vinakuwa ni vitu vya ulaghai. Vinakula ghai kwa kipindi fulani, and then baada ya hapo maumivu yanarudi, na maumivu yakirudi yanarudi mara mbili, kwa sababu pengine hata hela ya kuendeleza ile unakuwa hauna.
Yes. Yes. Unakuwa hauna. Sijui umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona tu msanii anavyokuja kuanza ku lose zile focus. Kwanza wasanii wengi wanapotea ni kwa sababu kwanza hawana zile focus. Kwamba kujua zile process za yeye baada ya mwaka fulani, baada ya mwaka fulani, kujiona yani sehemu fulani baada ya sehemu fulani, sehemu fulani baada ya sehemu fulani. Ukiwa na hiyo inamaanisha ni kama vile umekinga kwa Mungu. Huwezi kumuomba Mungu kitu wakati hujakinga. Inawezekana anataka kukupa lakini hujajiandaa, labda unaona waza vitu vyema, waza kwamba hivi nikiwa na kitu fulani inawezekana nikaja kupata kitu fulani nikasaidia watoto, yani nikafanya vitu fulani. Yani ukijiandaa kwenye vitu ambavyo ni positive, rahisi sana Mungu kukubariki kwa sababu anajaribu kuona ambacho vision zako yani mapema. Kwa hiyo zile njia unazopita Mungu anakuwa na, kwa sababu anaona safari yako wewe sio hapa na mwisho wewe unaujua kabisa, unaona Mungu akisaidia nitabidi niwe sehemu fulani. Sijui umeelewa. Sasa yale mawazo yale ndio ni kama vile unajaribu kukinga.
Did you guys talk? Umeshawahi kuongea naye? Kwa sababu mimi wewe nakumbuka na Mbwene nimeshawahi kumwambia mimi Godzilla ni mdogo wangu.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo zamani Tulikuwa hata akienda studio akifanya ngoma, kwa sababu alikuwa na matatizo ya R na L, mimi naye tulikuwa tunagombana sana.
Nakumbuka hata King Zero alikuwa studio ukarekebisha zile R na L, yeah.
Yeah. Lakini maisha kama unavyojua, huyu ameenda huku, huyu ameenda huku, kwa hiyo unafanya mnakuwa hamuonani muda mrefu.
Yes. Hamuonani, yeah.
Lakini mnaonana online, alafu unahisi kama mmeonana kwa sababu unachokiona pale kinakuelezea huyu mtu anaenda through what.
Yes. Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo nilikuwa namuuliza Ambwene, oya, what's wrong with him? Mnaongeaga naye? Kwa sababu najua nyinyi mnakutana studio. Ambwene akanambia ya na Marco huwa anaongea naye. Kitu gani kinaendelea?
Sana sana.
Lakini nafikiri kuna jambo kubwa hapa ambalo pengine sisi tunalimiss. Pengine mentally, wazungu wanafuatilia sana. Sisi sio sana.
Sawa sawa, sawa sawa.
Wazungu wanakuwa wana notice vitu kama hivyo kwamba huyu mtu hayuko sawa sawa. Zamani alikuwa hivi na hivi, lakini siku hizi tabia zake zimebadilika, kwa hiyo unaenda kutafutiwa msaada.
Sawa sawa.
Huku kwetu hakuna. Unadhani kifo cha Godzilla, wewe kwa nafasi yako na kwa mawazo yako, unadhani tufanye kwa Yoy sasa, kimekuwekea mazingira gani? Yaani kimekupa mawazo gani? Kimekufanya uone maisha kiasi gani? Na kuna cases zingine ambazo zipo tunaziona hapa, si ndio? Kuna washikaji ambao tunawajua kabisa kwamba bwana huyu hawezi kulala kabla hajajidunga.
Hajafanya kitu fulani. Yeah.
What do you do?
Yaani unajua mimi ninachokiona ambacho nimekigundua ndio kama nilivyosema kwamba binadamu wanashindwa kuelewa yani hivi vitu vinavyokuja kwenye maisha yako. Kwa mfano, mimi siwezi kumuelewesha, siwezi kumpa mtu picha sana kwamba ustaa ukoje. Sijui umenielewa? Lakini naweza nikampa picha kwamba hicho kitu ni kitu gani. Sijui umenielewa? Yaani kuna namna ambavyo mtu anatakiwa aelewe hili swala. Kwa sababu mimi naamini kabisa vitu hivi vinatokea na vinatokea ni kwa sababu watu wana miss some knowledges. Yaani kuna information ya hawana na labda wanaamini sana kwenye wao wenyewe.
Ndio. Na pengine hatuandaliwi.
Ehe, sijui umenielewa. Alafu pia kwa mfano mimi wasanii wangu wengi sana wanajitahidi sana sana kuongea nao kuhusiana na kwamba hiki ni nini, especially industry ya music ilivyokaa. Ina vitu vingi sana, usipokuwa makini utaenda na maji. Na hata msiba wa Zila ulivyokuja ni kama najaribu kuona kabisa inatakiwa watu wawe makini, wafikirie mara mbili, wasichukulie maisha poa. Sijui umenielewa. Challenge na vitu ambavyo unavi-add kwenye maisha yako binafsi lazima uangalie sana. Mimi nimeshaona watu ambao wanapunguza vitu vingi kwenye maisha yao wanafanikiwa.
Naam.
Na wanavyoendelea kustack pale anaendelea kufanikiwa. Umenielewa? Hamna haja ya kuingiza kosti zingine ambazo sio mpango wako, sio mchongo wako, yani sio vitu ambavyo vinakuhusu. Sio umenielewa? Havikusaidii. Na wewe unavyovichukulia kwanza huviwezi. Yani ni kama vile unaingia kwenye kitu na ubaya hivyo vitu vingine ni addiction. Yani ukigusa kitu fulani umenata, umeendelea na safari. Sijui umenielewa? Wasanii wengi wanakosa hiyo. Hata kama unaweza kuwa unapenda kufanya kitu fulani, lakini kama haujui hata kama unajua kuna watu wanafanya kitu hawajui hiki nafanya kitu kibaya. Kwamba nakunywa pombe, nafanya kitu fulani, lakini hiki kitu inabidi nitafute njia mbadala au namna fulani ya kujiseti, nikae kwenye mazingira fulani. Sijui unajua hizi. Na hicho ndio unaweza kukuta kuna mtu anafanya kitu fulani wewe hata hujui kama anafanyaga hicho kitu. Ni kwa sababu yeye anafanya kile kitu sivyo kama ambavyo wewe unakichukulia na unakifanya. Tayari mnatofautiana hapo. Huyu mwingine anafanya hicho kitu lakini wewe mbona unafanya hicho kitu afu vinatokea vitu vingine. Sijui umenielewa? Hicho ndio kinamisi. Mtu hajui safari yake inavyoanza na inakoelekea. Hajui akipata hiki kitakuwa nini. Yaani hicho tu.
Kupitia Boomplay bila shaka unaweza kutusikiliza vizuri sana, na kuna platform nyingine kama Spotify pamoja na iTunes unaweza kutupata. Lakini kama wewe ni mtu wa kuangalia, unatuangalia vizuri kupitia kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la YahStoneTown. Yani Ya ni YAH alafu Stone Town ile ya Zanzibar. Karibu kwenye Salama na. Sasa tunafanyaje doctor?
Nafikiri ni pamoja na hivi ambavyo tunajaribu kuongea. Mimi nahisi kwamba tunavyoendelea kuongea hivi vitu, watu wanaangalia na uzuri hata serikali pia inasikia, wanaelewa. Nafikiri kuna namna inabidi ifanyike tu ambayo watu inabidi waelewe kwanza ustaa ni kitu fulani hivi ambacho ni kitu cha kawaida sana.
Okay. Na is it normal vile inavyokuwa kwamba mara nyingi tunakuwa tunatafuta mtu wa kumlaumu?
Sawa, eh? Kama ambavyo pia kulikuwa kuna lawama nyingi sana kwa marehemu Ruge kwamba alikuwa na yeye ndo ambaye anasababisha watu wasichezwe kwenye redio, na pengine kwenye msiba wa Zila pia niliona hiyo kulikuwa kuna lawama nyingi sana kwamba nyinyi ndo ambao mmemuua, yani mambo yalikuwa ni mengi mengi sana. Unadhani hizo lawama ni sawa sawa, ni stahiki? Watu wanafaa kulaumiwa kwa sababu pengine walikuwa hawachezi mziki wake, au tunatafutaga tu sehemu ya kushika ili tulale usiku?
Mimi kitu kimoja ambacho nimewahi kumpendea Ruge, Ruge amewahi kuona huyu inawezekana, yeah, ambacho kina happen kwenye Bongo Flava vyote aliwahi kuviona kwenye vision zake, vyote inawezekana amewahi kuviona. Na ndio maana unakuta yule yuko tu pale, yani alikuwa tu pale, yani yuko kama vile hawezi kuchukulia. Kwanza wewe kumjua tu Ruge imekuwa ni kama vile nyinyi ndio mnaamua kwamba Ruge, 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 umeelewa? Lakini yeye anajua kabisa mwisho wa siku mimi natakiwa niwe mtu tu ambaye nina set tu vitu vikae sawa, sijui umenielewa? Kwa sababu hii industry ya muziki ukiangalia, ni kama kulikuwa kuna giza kwenye hii muziki ambao umekuja wa Bongo Flava huu. Ni kama kulikuwa hakuna hicho kitu, yani umeelewa? Alafu kilivyokuja kimekuja kwenye process fulani hivi ambayo yeye ukimwangalia aliseti kitu fulani hivi kizuri sana, kwamba alijua kabisa hii sisi inabidi tufungue kituo cha radio alafu tu support muziki wa nyumbani. Na hapo alikuwa ametoka nchi za wenzetu, sio kwamba unajua kama ambavyo sasa hivi unaweza kukuta kuna mtu anasema labda opportunities ziko nchi za Ulaya, au mtu anaona kwamba anatamani labda kwenda UK, kwenda Marekani, kwenda wapi kufanya maisha yake kule, sijui umenielewa. Ameshindwa labda kuelewa mtazamo wa hii Afrika ilivyo na Tanzania na nchi zingine na vitu kama hivyo. Yaani kuangalia opportunity ulipo, ndio maana mpaka mara ya mwisho anaanza kufundisha swala inaitwa fursa. Sijui umenielewa. Kwa sababu unavyorudi kumlaumu mtu bila kuelewa unalaumu kwa misingi ipi, ni kama umefikia sehemu ya kukata tamaa, yani ni kama maisha yamekushinda. Hakunaga ripoti zinarudi za kumlaumu binadamu mwenzio amekufelisha maisha. Haipo duniani, hamna mtu anamfelisha maisha mtu. Maisha ukifeli ni wewe mwenyewe, mtazamo yako tu. Sijui umenielewa. Sasa Ruge alichokifanya yeye ndio ambacho wasanii wawe na vision kama hizo. Yaani ukiweza hata ukachukua hata robo ya yule jamaa, msanii anaweza akahandle maisha yake vizuri sana. Lawama huwa ni kama sign ya kwamba umeshafeli, huna namna ya kufanya. Sijui umenielewa. Kwa hiyo lawama hata mambo yametokea kwa zile kwamba watu wanahisi kwamba okay, labda maybe ni kituo cha radio ndio kimesababisha huyu mtu afikie kwenye hali hii, huyu mtu amekuwa akilaumu labda hivi na hivi, au mtu tunaona kabisa mnambania au nini nini. Unajua ile kubana watu, mtu kabaniwa, mtu sijui afanyiwi hiki, afanyiwi kile. Hiyo sidhani kama ndio sababu sana ya kusema kwamba bana huyu mtu kapotea kwenye maisha kwa sababu ya kubaniwa. Sio sawa. Ukitoa ngoma nzuri, kwa nini ngoma zingine zilikuwa zinapigwa na zikafanya vizuri? Sijui umenielewa?
Mwanzo.
Kwa nini usiangalie wewe mwenyewe umekosea wapi katika sanaa yako? Labda wewe mwenyewe umeweka kitu ambacho na namna ambavyo unafanya promotion, kwa sababu lazima ujue kila siku wasanii wanaongezeka. Na msanii anavyoongezeka anakuja na energy yake. Maybe wewe unahisi kwamba mambo ni yale yale, au kai nje ya game kuangalia hivi kwenye game kuna nini? Hivi kwenye muziki saizi kuna nini? Watu wanafanya nini? Kwa hiyo wewe unavyoingia na kitu chako, unawe angalia unafanya nini?
Kwa hiyo kwa kifupi ni kujiongeza. Kwa mfano, samahani na kukatisha, niseme mfano mdogo ni kama NBA.
Yeah.
Kila mwaka kunakuwa kuna draft.
Yes.
Sawa, eh? Na kwenye draft kunakuwa kuna wachezaji wapya ambao wanaingizwa katika ligi. Kwa hiyo kila timu inaongeza wanafunzi kutoka college na nchi nyingine wanakuja mle.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ili wewe mchezaji ambaye uko kwenye ligi sasa hivi uweze kuendelea kuwepo, inabidi uongeze uhodari wako.
Asante. Process moja nzuri sana, kwa sababu mwisho wa siku huku watu wanakuja na wanakuja na energy zao. Unajua wanakuja, yes, sijui umenielewa, wanakuja na energy zao, wanataka kufanya vitu vyao.
Na ni watoto wana nguvu.
Sasa wewe position ulionayo, kwa sababu lazima unajiona. Mimi naonaga msanii akianza kurekodi wimbo wake, kuna image fulani anajitengenezea. Ndio maana utakuta wenzetu unamuelewa, yani akikwambia huyu ni Jay-Z, kuna image ameiseti, huyu ni fulani, kuna image yake amejiwekea. Yani kuna namna ambavyo mtu anajiona, anaenda. Si unajua zile. Sasa Hizi process za kujielewa kwamba process after process nijitengenezee image fulani mtu mwingine hana. Mtu anafanya tu vitu ambavyo anajua yeye bila kuanza kuangalia ni nini nahitaji niweke kwenye mziki kitaniletea image gani kwenye industry. Sijui umenielewa. Unataka heshima, unafanya kitu gani? Unataka kitu fulani, unafanya kitu fulani, unafanya kitu gani? Sijui umenielewa. Usifanye tu kana kwamba eti unatengeneza ngoma studio, unapeleka tu redioni kwa sababu wewe unatengeneza ngoma, unatengenezaga mziki. No. Lazima ukae nje ya game, uangalie nani amekuja mpya, amekuja na energy gani. Tena kuna mwingine unaweza kumpima hivi huyu ana uwezo wa kusurvive. Yani una uwezo tu, yani kwa sababu umekaa nje ya game unajaribu kuangalia huku kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, unaweza ukawa unaona. Lakini ukijiweka ndani ya game alafu unafanya tu muziki unatoa hata uangalii kinachoendelea, huwezi kufaulu. Ndio hizo unaweza kaanza tu kulaumu bana, mimi mbona ngoma yangu hampigi, mbona promotion mimi nafanya afu hivi na hivi na hivi. Hakuna. Ni wewe hujatazama vizuri. Inawezekana hata ngoma uliyotoa umetoa kwenye timing sio. Watu wana msiba, wewe umesema shangwe. Watu wana shangwe, wewe umeleta msiba. Yaani kuna namna ambavyo labda inabidi uangalie wewe mwenyewe, yani kitu unachokifanya, huu muziki nitautoa lini, yani zile mipango tu.
Unadhani watu wamejifunza chochote kutokana na mazingira ambayo Godzilla aliondoka nayo?
Na sijajua, lakini mimi kwangu mimi ninajifunza. Unajua kwenye kujifunza pia salama, hizi situations zinapokuwa zinatokea, mwingine ajifunzi, mwingine anajifunza, mwingine anajifunza kwenye asilimia fulani, mwingine anajifunza kwenye asilimia nyingi zaidi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hapo ni labda tuone wasanii ambao sasa wapo wana nini kinaendelea, yani tutakuja kujua kama wanajifunza hawa wajifunzi kulingana na matokeo ambayo tutayaona. Sijui umenielewa. Unakuja kufa kwenye mazingira ambayo imeonekana tu kabisa stress, sijui vitu gani, sio sawa. Na mimi nafikiri watu wajitahidi kuchagua marafiki wa ukweli pia.
I like that a lot.
Umenielewa? Unaweza kuwa unachagua marafiki, kumbe marafiki wengine wana timing zao, hawawezi kukwambia ukweli kwa sababu wanahitaji vitu kutoka kwako, waondoke zao. Sijui umenielewa. Lakini ukipata marafiki ambao wanakuambia ukweli, bana, sasa hivi ndugu yangu inabidi ufanye kitu cha ukweli, usifanye A usifanye B. Sijui umenielewa. Mimi nafikiri kuna hizo effect zinatokana pia na watu ambao wametuzunguka.
Nimekuuliza hivyo kuhusu swala la watu kujifunza kwa sababu tunakuwaga hivyo, sisi ni wepesi sana wa kusahau. Yaani kitu kikitokea tunaambiana kwamba jamani watu inabidi tuache kunywa pombe, inabidi tupumzike, inabidi tuwe humble, tupendane na nini na nini. And then after 2 weeks tunakuwa tumeshasahau, afu tunaanza tena mabeef na vitu kama hivyo.
Tumeshasahau tena. Sawa sawa.
So from here now, wewe kwenye sina uhakika kama una lebo, lakini najua kuna wasanii ambao wako pale.
Yeah.
Kuna mtu yoyote ambaye unamwona ana vijitabia ambavyo akishapata hela, akishapata fame anaweza akabadilika akaelekea kule, na what are you doing about that?
Mimi kiukweli kwanza pale niko na vijana, kuna kina Msamiati, kuna Hussein Rapper, kuna ngoma zao fulani tumeshazitoa. Kuna yeah.
Na Msamiati ni mshikaji wako wa zamani sana. Right.
Kuna Van Star ambaye naye nilipata kwenye foundation kama unakumbuka 2013.
Van Star nampenda sana.
Ehe. Kwa hiyo kuna mimi ninachokiona binadamu.
Na samani ni watu ambao wamekaa benchi muda mrefu, by the way Marco.
Yes.
Hapo pia kuna swali. Ni watu ambao wewe umeonekana kuwa mtu ambaye unavumbika sana. Sawa eh? Mwisho wa siku mtu akitoka, yani inakuwa kwamba ameenda.
Yeah.
Hiyo pia ni siri, ni kwamba ni kitu ambacho unakifanya on purpose ama inakuwaje?
Mimi mara nyingi huwa naangalia vision ya mtu. Kwa mfano inaweza kuwa una msanii ni mzuri, anaimba vizuri, lakini hajajua vizuri anatakiwa awaze nini kulingana. Kuna vitu inabidi tuwe tunaongea na watu ili kukaa kwenye kutengeneza chemistry ile. Sijui umenielewa. Kwa mfano mtu kama Van Star. Van Star hata yeye mwenyewe ukiwa tangia nimekutana naye 2013 mpaka leo yeye mwenyewe anasema Chali, nimejifunza vitu vingi, nimejifunza discipline, nimejifunza vitu kibao. Vitu ambavyo naamini ndio vinaenda kumlinda msanii. Na jinsi ambavyo nimefuatilia pia maisha ya ndugu zake, wazazi wake, nini. Unajua? Nipate feedback kutoka kule. Kwa hiyo ni muda unatokea, yani distance ya msanii kukaa muda mrefu ni kulingana pia na yeye ana uelewa gani. Ndio maana unaona mtu kama Hussein Rapper, yeye amekuja pale, tumeongea huu mwaka na nusu.
Ameshatoa ngoma. Sijui umenielewa. Lakini alikuja pale, yani amemaliza zake shule nini nini, alikuwa anataka kufanya kitu, akaja tukaongea vitu vingi sana. Kwa hiyo nikawa nalimleta msamiati. Sijui umenielewa. Na mimi ndio hicho nakitaka kwenye industry ya muziki, hata wasanii wote. Mimi nahitaji energy ya mtu anafanya kitu, anajua anaelekea wapi. Kama huwezi kutaka msaada wa kusaidiana kwenye industry wakati mawazo yako ni ya karibu, lazima tuzinguane. Sijui umenielewa. Kwa hiyo naamini kabisa wale wasanii, kwa mfano Msamiati, Van Star, Hussein Rapper, wajomba wale, hawezi kuja kuleta action addition na nitajitahidi kuwa na hizi notes kwa sababu hatuchoki kufundishana.
Of course.
Kama kuna vitu ambavyo vina unaona huyu na hata tunavyoishi, kwa sababu salama, kuna mtu mwingine unaweza ukamuona tu kwanza akipata hela labda vitu fulani, uka notice kwamba huyu akipata kitu fulani huyu inaweza kuwa shida. Kwa hiyo unaweza kaanza kuleta knowledge fulani, una elimu fulani mapema kwamba sikia, kwenye maisha iko hivi na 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 hivi.
Mapema.
Kila kitu kinakuja na sababu zake. Usiamue tu bana leo umepata sijui milioni 10 basi oh milioni 10 ndio mipango yako, kumbe kuna nyingine inabidi utafakari kwanza, natakiwa iweje. Unaweza kushangaa kesho mwenzako anaruka bana nataka milioni 2 hapa sijui nini na nini nini, wewe ushatumbua zote. Sijui umenielewa, mipango tu fulani. Hivi vitu vinakuja, na ndio hayo tukasema tena kwamba huwezi kumuomba Mungu akufanikishe kama hujakinga mikono. Na kukinga mikono ni wewe kuwa na hivyo vitu vizuri, kuwaza vitu vizuri. Waza kwamba watu walionizunguka siku moja watakuja kuwa furaha, watakuja kuwa na furaha na mimi yani wataona upendo wangu, yani kama watu hawajawahi kuona upendo wako. Sijui umenielewa? Yani mawazo mazuri ambayo yatakuja kukufanya wewe inawezekana ndio ukawa mtu ambaye labda ndio unakuja kubadilisha vitu.
Sasa unakuwaje na mawazo mazuri wakati una shida?
Ndio hizo nimesema, kwa sababu kuwa na shida haitakiwi lose focus. Sijui umenielewa? Ni kitu kibaya sana kupata tatizo uka lose focus. Na ndio maana nataka umeangalia system zinavyokaa. Kama mimi nataka kitu, nataka kitu kwako, lazima nikufanye wewe lose focus kwanza. Umenielewa? Hata wale wadokozi kwenye magari, unajua anakuja mtu akusalimia huyu, anapita na begi huku. Sijui umenielewa? Lazima kutengenezea mazingira ya wewe ku lose focus ni mali ufeli.
I like that a lot, man.
Sijui umenielewa? Lakini shida zinakuja ili mradi wewe ukiweza kusimama pale, inamaanisha tayari wewe ni mtu mwingine. Sijui umenielewa? Shida zipo kwa kila mtu na hauwezi kuogopa shida. Sijui umenielewa? Lakini kuna namna ya mapokeo. Kama wewe ukiona na ukitafakari vizuri shida, utafuatia ni kitu fulani hivi cha kijinga sana. Mimi nakwambia, kwa sababu unapopata shida ndio sababu ya wewe kufanya ubunifu. Kwa mfano, vitu vyote ambavyo vinaendelea ni kwa sababu binadamu aliwahi labda kupata shida, ndio maana watu wameleta vitu tofauti. Sijui umenielewa? Mtu anataka kutoka hapa kwenda Marekani, inabidi labda atembee kwa mguu, atumie sijui chombo gani, atumie chombo gani. Zile shida zile zinaleta creativity. Ndio maana labda leo tuna viti. Inawezekana mtu aliona, kwa nini tunashindwa kufanya A, B na C? Imegeuka business. Imekuwa ni kitu fulani. Ni kwa sababu ya shida. Kila jua likizama kuna giza, hatuonani, tunafanyaje? Watu wanawaza daily, tunafanyaje hapa? Sijui umenielewa, kwa sababu hizi pia ni shida. Sijui umenielewa, kwa sababu mimi naamini hii dunia ilikotoka mpaka tulipo, wamekufa watu wengi, wamefanya watu vitu vingi na vimetokea vingi mpaka tumefikia hapa. Sisi ni kama tumedakia baadhi ya vitu ambavyo tunafanya na kuenjoy, lakini watu wenye hela ni watu walio invent haya mambo. Hakuna mtu mwenye hela zaidi ya hawa watu. Sijui umenielewa? Kwa sababu ni kitu fulani mtu analeta solution. Wewe unataka kutoka hapa kwenda Tanga kwa mguu leo, wakati kuna watu walitengeneza magari. Unaweza ukapanda basi, unaweza ukatumia gari yako kama Mungu amekubariki, au unaweza ukatumia chombo kingine ambacho kina uwezo wa kukufikisha pale. Ni kwa sababu binadamu wamewahi kupata hizo shida za kutembea sana. Sijui umenielewa. Kwa hiyo tusiogope shida ikaonekana kama vile ni kitu fulani cha kukufanya wewe ukate tamaa na uache kuendelea na maisha, au uanze kuwaza vitu tofauti, utukane watu, uanze kufikiria watu tofauti, which is unaingia kwenye dhambi ambazo hazina kichwa wala miguu.
So basically matatizo yako ndo ambayo ndo yanatakiwa ya kufanya utafute solution kwa nguvu zako zote.
Yes. Yes.
Somo kubwa sana. Mimi bwana napenda kukushukuru na napenda kukupongeza tena kwa mtoto.
Na nimefurahi
Nashukuru sana.
kujua historia ya jina lake na kwamba uli experience vitu vingi na hadi ulikuwepo siku wakati anazaliwa na umekubali kwamba ni wa kwako.
Yeah. Kabisa kabisa. Kwanza ana vitu kibao anafanana na mimi, alafu namuona ni mrefu.
Na hiyo inaonekana ulikuwa unaweza kukimbia kwa sababu Mungu anakusetia. Unaonekana ulikuwa unataka kuwaza mara mbili. Ukitaka kuwaza tu mara mbili unatolewa kitu pale ambacho unaona, manusi mimi huyu.
Bosi wangu naye Master J alianza kapiga wa kike, kapiga wa kike, kapiga wa kike. Sasa mimi naomba Mungu anisaidie niweze kubalance hiyo kike wa kiume hivyo.
Mawazo usahau kukinga baba, sawa?
Nishakinga.
Okay. Thank you so much Marco, man.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.
Usisahau kutufollow kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook na kwenda kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la YahStoneTown. Shout out kwa Samaki Samaki kwa kutuletea menu kwenye meza hapa, inatupambia na kiukweli kabisa ikizima tu hiyo baba, hiki tunaenda kukipasha, tunakula taratibu kabisa. Ibuka pale, agizia menu nzuri kabisa ipo kwa ajili yako wewe. Pia usisahau kwamba hii kitu unaweza kuisikiliza kupitia Boomplay na platform nyingine kama Spotify pamoja na iTunes. Mimi naitwa Salama. Later.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay.